Wewe utaua wenzio wewe. Hatari. Inafika muda mtu hamlichi hata masikini, hawezi kutoa sadaka, zaka wafanyabiashara wanakimbia, hawataki kutoa zaka. Tunawaambia wale ambao wasiotoa zaka, hata kama wataswali basi hawajasimamisha swala, kwa sababu Mwenyezi Mungu taratibu za kusimamisha swala amesema waaqimu sala wa atu zaka, simamisheni swala na mtoe zaka. Kwa hiyo maana kusimamisha swala kwa tajiri atoe zaka, ndio swala itasimama. Kwa tajiri atoe zaka, hakutoa zaka swala haijasimama. Tunamweleza kabisa, hajasimamisha swala. Tajiri ambaye hataki kutoa zaka hajasimamisha swala, atakwenda kukuta swala yake ina manyago, na ni hatari kweli kweli hiyo. Namuomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe haki za wake zetu zikapelekwe, na ndio maana Mwenyezi Mungu kwa zile haki za wake anavozijua zaidi, kwa sababu yeye ndiye ambaye aliyetuumba, anazijua haki zetu zote. Mwezi wa Ramadhani, haki ya mwanamke mchana tunaambiwa tusiichukue haki yetu kwa wake zetu, tustahamili mpaka tutakapo futari. Sasa katika kufutari yawezekana ukaanza kwenye haki yako ukafutari kwa ile halali, kulu mimma fil ardhi halalan tayyiba, kuleni vile ambavyo vilitokana na ardhi halali halafu vizuri. Sasa ukiona umeshindwa kupata hivyo vinotokana na ardhi vinaota majani, na mwanadamu naye katokana na nini? Kwa hivyo usichinje tu ukala, utakula vipi kihalali? Mmefahamu hapo? Nimepitia hapo kidogo pap, nimekuzunguka, lakini ushaelewa. Kama muelewa ushaelewa, tena usitake niseme sana, sawa? Kwa hivyo yawezekana inafikia muda Mwenyezi Mungu alipoona kwamba mwezi mzima wa Ramadhani lazima mwanamke apate haki yake na lazima mwanamume apewe haki yake, na haki ya mwanamume zenye kulingana hasa zilowatoa huko katika miji yao, zikawavuta huko katika harakati zao, zikawaweka pamoja. Dukhuli, mawasiliano baina ya mke na mume lazima ndani ya ndoa yawepo. Je, leo atizame wanaume, anakaa miezi miwili eti hajaingiliana na mkewe. Tegemeo lako ni haki za watu napeleka, eti kwa kuwa anapeleka samli, anapeleka mapesa pale, anaona ndo kamaliza. Mwenyezi Mungu mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani ametaja Lailatul Qadr kama khatibu alivyosema, Lailatul Qadr, tarawehe, sawa, mambo ya kusoma sana Qur'ani, zote ni ibada hizi. Qiyamul lail, kisimamo cha usiku, ibada za suna zile, yote yamezungumzwa.